Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Niwaalike katika siku ya leo, siku ambayo yawezekana ikawa ni ya pekee kwako, kwa sababu kila pumzi unayopumua ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu, maana yeye ndio mpaji na mgawaji wa uhai wetu tulionao. Ni siku nyingine na kukaribisha katika kipindi chetu hiki cha pekee cha Morning Watch, kipindi ambacho kimekuwa ni baraka sana katika maisha yako, hasa unapokuwa ukiungana nasi katika kusikiliza vipindi hivi au kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa vipindi hivi. Nikutie moyo kwamba hautakosa cha kusaidia katika maisha yako, ambapo utakapokuwa ukitusikiliza kwa pamoja katika kipindi hiki. Siku ya leo tuko na kipindi cha pekee sana, Disemba 31. Somo la leo linasema sababu za pambano kuu kuruhusiwa. Mara nyingi umekuwa au nimekuwa nikijiuliza kwa nini tunaishi ulimwengu ambao wakati mwingine umejaa uovu, ambao wakati mwingine umejaa waovu, ambapo tunaiona dhambi inazidi kuonekana katika maisha yetu, ambapo wakati mwingine tunaona hata maisha au njia za mwovu zinazidi kustawi. Ni kwa nini? Wakati mwingine tumekuwa na maswali kwamba kwa nini shetani yupo, na hata kama Mungu ni mwenye upendo anatupenda, kwa nini Mungu hajamghadhibisha au hajamtupilia mbali ili watoto wake waishi pasipo dhambi, ili tuishi maisha yasiyokuwa na dhambi ndani yake? Ndipo swali hili tunaweza tukajifunza siku ya leo na tukajua ya kwamba upo mpango na kusudi la Mungu, kwa sababu gani tunaweza kuishi na pamoja na waovu wakiwa wanastawi katika ulimwengu. Somo la leo linatoka katika Waefeso 3 na ule mstari wa 9 mpaka 10. Naye kufundisha au tunayejifunza pamoja siku ya leo ni mwinjilisti Edram. Hebu ungana nami pamoja. Maandiko matakatifu yanasema kwamba na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Waefeso 3:9 na ule mstari 9 na ule pia mstari wa 10. Hapa tunajifunza kwamba ni kwa nini pambano lipo. Biblia unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 na kuendelea, utakuta maelezo katika Biblia. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwapo na vita kule juu mbinguni. Pambano hili lilianzia mbinguni. Mikaeli pamoja na malaika zake wakapambana, wakapigana na yule Ibilisi. Ili katika kupigana huko ikaonekana kwamba huyo joka akatupa ulimwenguni, ambaye sasa ni shetani ambaye anaudanganya ulimwengu. Tunaona mwanzo au mwasisi wa pambano hili. Vita hivi vilianzia mbinguni na leo hivi vita vikaja duniani. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu hakumtupilia mbali huyu shetani katika pambano lile? Kusudi la Mungu ni la ajabu sana. Tunajifunza kwamba Mungu ameamua kuacha au kumwacha shetani kwa kusudi maalum, kwamba kuendelea katika zama zote, kwamba kwa nini uwepo wa shetani au kuondolewa mara tu alipoasi ilikuwa ni ulimwengu, ili kwamba uweze kutambua upendo wa Mungu katika maisha yake, lakini pia ili ulimwengu uweze kutambua haki ya Mungu katika kushughulika na kwake na uovu. Kumbe Mungu ameamua kumwacha shetani au Mungu ameamua kuacha waovu waweze kuishi au kustawi kwa muda fulani katika ulimwengu huu, ili waweze kuona hukumu ya Mungu ambayo ni ya kweli na haki. Unajua Mungu yeye ni mwaminifu, Mungu ni mwenye upendo, anataka kila mmoja awe na uhuru wa uchaguzi, awe na nafasi ya kujitetea, awe na nafasi ya kufanya maungamo kwa ajili ya dhambi alizozitenda. Na hapa tunaona kwamba ili dhambi ihukumiwe milele katika mpango wa ukombozi kuna marefu na mapana ambayo milele pekee hautoshi kuelezea, maajabu ambayo malaika wanatamani kuyaona. Waliokombolewa pekee katika viumbe vyote vilivyoumbwa watakuwa wamefahamu pambano zaidi la dhambi katika uzoefu wao wa maisha.
Hivyo kumbe tunavyozidi kujifunza na kufunuliwa zaidi juu ya ukombozi ya watakatifu waliozidi kuwa waaminifu katika ulimwengu huu ambao umejaa uovu, jinsi ya kuishi kuwa watakatifu, kumtumainia Mungu, lazima tutambue mpango wa ukombozi wa Mungu kwa wanadamu. Mungu amemruhusu shetani aendelee kuwepo ili kusudi aweze kuelewa tabia ya Mungu ya upendo, ili kusudi ajue kuelewa hukumu ya Mungu kwamba ni ya kweli na ya haki. Wakati mwingine tunakuwa tukijiuliza ili pia kwamba ili aweze kutufufua katika kifo cha kiroho, kwamba wanadamu ambao ni wa dhambi, tunapotambua kwamba yuko Mungu anayetupenda, anayetuita tuweze kuishi maisha matakatifu, tunapotambua ya kwamba sisi ni wa dhambi, tukaweza kutubu na kuungama, kufanya wapya, tunaonekana tumekufa kiroho, tumefia dhambi. Kwa hiyo kumbe sasa ni jukumu langu mimi mdhambi, au wewe unayenisikiliza ambaye unaona kwa namna moja au nyingine umetekwa na mwovu shetani, kuifia dhambi, kufa kiroho, kuweza kuyaacha mambo ya dunia kwa ajili ya kumkabidhi Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kadri mataifa waliokolewa watakavyomtazama mkombozi na kuona utukufu wa milele wa Baba ung'aao katika sura yake, watakapokuwa wakitazama kiti cha enzi ambapo kitakuwepo milele hata milele, na kufahamu kuwa ufalme wake hautakuwa na mwisho, watainuka kuimba wimbo wa furaha kuu baada ya kushinda katika ulimwengu huu ambao ni wa shida, ambao umejaa dhiki, magonjwa. Wakati mwingine shetani ametutesa, wakati mwingine tunapitia misukosuko ya dhambi, wakati mwingine tunapitia hata hali ya kutengwa, kuachwa na ndugu zetu. Itakuwa ni furaha kwa wale waliodumu kwa uaminifu, kwa wale waliomtumainia Bwana katika furaha, waliomtumainia Bwana katika dhiki kuu na kukombolewa katika dunia hii ya shida. Ndipo watakatifu wataimba wimbo wa furaha kuu, kwa sababu wamekombolewa katika dhiki kuu, wamekombolewa katika ulimwengu ule wa shida, wameweza kumshinda shetani na hila zake na majaribu yake yote wanayoyapitia. Furaha au tumaini na maneno ya matumaini ni kwako wewe leo unayenisikiliza. Tamani kushiriki pamoja na watakatifu waliokombolewa katika dhiki kuu ya dunia hii, waliokombolewa katika dunia hii ya dhambi, waliopitia katika mateso ya mwovu, waliopitia na kushinda katika pambano, ili kwamba watakapovikwa taji ya milele na wewe uweze kuwepo pale. Wakati mwingine mapambano mengi tunayaona hapo ulimwenguni. Unaweza ukaona hata mbio za riadha, watu wanakimbia, wanaenda huko na kule. Anapokuwa ameshinda mtu anapewa taji, anapewa tuzo, na inakuwa ni furaha kwake kwa sababu amevumilia. Wakati mwingine amezomewa, wakati mwingine amedharaulika. Kwa nini usichague kupita katika njia ya watakatifu ili uweze kuurithi uzima wa milele? Maneno ya matumaini kwa siku ya leo ni kwako unaonisikiliza siku ya leo. Weza kuwa katika furaha kuu kwa kumtumainia Bwana katika maisha yako, kwa kuyakabidhi maisha yako, ujitoe katika mikono ya mwovu shetani, kwa sababu tumejifunza kwamba maisha ya mwovu shetani hayana umilele ndani yake, hayana umilele. Lakini kwa wale watakaozidi kuwa watakatifu na kumwamini Mungu wataishi maisha ya milele. Asubuhi ya leo chagua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Asubuhi ya leo mkabidhi Bwana maisha yako. Asubuhi ya leo tembea katika njia ya watakatifu ili kusudi uweze kuurithi uzima wa milele. Matokeo ya pambano kati ya Mwokozi na nguvu ya giza yatakuwa ni furaha kwa waliokombolewa, ikichangia kwa utukufu wa Mungu milele zote. Hivi wewe siku ya leo unapokuwa ukitathmini maneno haya, je, utakuwa ni miongoni mwa wale watakaoshiriki katika furaha kuu ya watakatifu walioshinda dhambi ya ulimwengu? Je, utaishi maisha ya milele? Swali hili ni swali langu na ni swali lako asubuhi ya leo.
Ni pale tu unapoamua kumchagua Bwana kwa kuishi maisha matakatifu, kwa kujitenga na uovu, kwa kujitenga na dhambi, ili kusudi kushiriki katika furaha kuu tunayoingoja katika asubuhi moja ya ajabu, pale Yesu atakapokuja kuwachukua watakatifu, pale watu watakaokuja kunyakuliwa. Katika fungu letu elekezi la leo nimelipenda kwamba ni wale tu wale ambao wanadumu katika kudumu katika kanisa na hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi na ambayo inajulikana pale tunapojifunza maandiko matakatifu. Dumu katika kanisa la kweli ambalo linatuelekeza katika kuishi maisha ya utakatifu, ambalo linatuelekeza katika kujitenga na dhambi, ambalo linatuelekeza katika kumjua Bwana ili kwamba tuweze kuokolewa milele.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.